to do something new, he has to remove the old
Wakati Mungu anataka kutenda jambo jipya, lazima atoe yale ya kitambo kutengeneza nafasi
to create a space where something new must take place.
pahali ambapo kitu jipya kitaingia.
So God will remove the old in order to bring the new.
Mungu atatoa ile mzee ndiposa alete kipya.
Now, where the problem is, when God is in the process of removing the old,
Na shida ipo hapa, wakati Mungu yupo kwenye mchakato wa kuondoa kile kizee, kama binadamu,
as a human beings, sometimes we will feel pain.
wakati mwingine tutahisi uchungu,
We will feel disorganized.
tutaona kwamba tumeweza kutoanishwa,
We will feel discouragement.
tutaweza kuona tumeshushwa chini, tutaonekana kama tumesambaratika.
We will feel confused. Because God has to do something to remove the old in order to bring in the new.
Ni Mungu lazima afanye kitu ili atoe yale mzee na alete ingine mpya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
New season, it means a shift.
Majira mpya inamaanisha kusonga, inamaanisha pia
It means divine repositioning.
kujipanga katika upako,
It means divine repositioning.
inamaanisha kujipanga kiupako.
It's the same thing, removing the old and placing the new in.
Ni jambo tu lile lile, kuondoa yale ya kitambo na kuweka ingine ya kipya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now today, I want us to understand the four things about the new season.
Na leo nahitaji tuelewe mambo manne kuhusu majira mpya.
Understand the four things about a season.
Kuelewa mambo manne kuhusu majira.
When we say God is the Lord of who brings you into new season,
Tunaposema Mungu ni Mungu ambaye akuletaye kwa majira mpya, tunasema kuhusu nini?
what are we talking about? Number one, God is the Lord of seasons.
Cha kwanza, Mungu yeye ni Bwana wa majira.
Let us agree on that one.
Wacha tukubaliane. Kwa hiyo Mungu,
God, that is why I had a worship or a singer here this morning.
ndiposa alisikia mwimbaji hapa asubuhi
He sang a song, The Ancient of Days.
aliimba wimbo akisema kwamba siku zile za kitambo,
The Ancient of Days is our God.
Mungu ambaye ni wa kitambo ni Mungu wetu, ni Mungu wetu, ni yeye ndiye jana, ni yeye leo, ni yeye wa kesho.
Our God, He's yesterday, He's now, and He's tomorrow. Are you listening to me?
Unanisikiza?
That is our God.
Huyo ndiyo Mungu wetu, na ndio maana tunasema yeye ndiye Bwana wa majira mpya.
That is why we say that He is the Lord of new seasons. In every season you are in now, God is in that season.
Katika kila majira wewe uko ndani, Mungu yupo katika hayo majira.
How do I know it?
Nitajua vipi?
How do I know it?
Nitajua vipi?
In Romans chapter 9, chapter 8, if you read from verse number 28,
Warumi 8 ukisoma kuanzia 28, Biblia inasema ya kwamba mambo yote
the Bible says that all things work for good to them that love God.
inafanya kwa uzuri kwa wale ambao wanampenda Mungu.
Listen to me, church.
Nisikize kanisa,
It does not matter what you are going through right now.
haijalishi kile ambacho unapitia kwa sasa.
You don't have money, that is okay.
Hauna pesa, hiyo ni sawa.
You are not the first person not to have money.
Wewe sio wa kwanza kutokuwa na pesa.
You have a challenge in your house.
Ikiwa uko na changamoto nyumbani kwako, hiyo ni sawa.
That is okay. You are not the first person not to have challenges.
Wewe sio wa kwanza kukuwa na changamoto.
Are you listening to me? So our God, He is in every season because He is a God of all seasons.
Unanisikiza? Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu aliye katika kwa majira yote, sababu ni Mungu wa majira yote, ni Mungu wa majira yote.
He is a God of all seasons. Okay?
Ndio
Every season in life is under divine control.
majira yote maishani iko chini ya mwelekezo wa upako.
Every season in your life is under divine control.
Kila majira kwa maisha yako iko chini ya mwelekeo wa kiungu.
No time exists outside the purpose of God.
Hakuna wakati ambao upo nje ya mpangilio wa Mungu.
There is nothing.
Hiyo ni hakuna
There is nothing which is happening that is not in the purpose of God.
ambacho kinafanyika ambayo haiko kwa kusudi la Mungu.
It takes maturity in God to understand that God is God yesterday,
Inachukua ukomavu kwa Mungu ndiposa uelewe ya kwamba Mungu Ni Mungu jana, ni Mungu leo
It's God today, and it's God tomorrow.
na ni Mungu kesho.
It is written in the Bible that the God of the mountains is the God of the valley.
Imeandikwa kwenye Biblia ya kwamba Mungu wa milima ndiyo Mungu wa mabonde.
Are you listening to me?
Unanisikiza?
The God of the mountain, He is the God of the valley.
Mungu wa milimani ndiye Mungu wa bondeni.
What that does mean to us?
Hiyo inamaanisha nini kwetu?
The God of joy, He is the God of pain.
Mungu wa furaha ndiyo Mungu wa uchungu.
So when you are going through pain, understand that in that pain, God is in it.
Unapopitia uchungu, elewa ya kwamba ndani ya uchungu Mungu ako ndani yake.
Are you listening to me?
Unanisikiza?
When you are going through hard time, you are not alone.
Unapopitia wakati mgumu, wewe sio peke yako.
Are you listening to me?
Unanisikiza?
That is our God.
Huyo ndiye Mungu wetu.
That is our God.
Huyo ndiye Mungu wetu.
In Daniel chapter 2.
Danieli 2.
Daniel chapter 2.
Danieli 2.
I don't know, Pastor Roman would help me.
Mchungaji Romani utanisaidia.
Daniel chapter 2, verses number 21.
Danieli 2, 2:21.
Daniel chapter 2, verses number 21.
Danieli 2, mstari 21.
Okay?
Hallelujah.
Ndio?
Hallelujah. One, check 1, 2.
Yes, Daniel 2.
I will read by the grace of God the book of Daniel chapter 2 verses 21.
Amen.
And he changeth the times and the seasons. He removeth kings and setteth up kings. He giveth wisdom unto the wise and knowledge to them that know understanding.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen. That is a confirmation that he is a God in all seasons.
Hiyo ni uthibitisho ya kwamba ni Mungu ndani ya majira yote.
It says, and he changed the times and seasons.
Anasema yeye hubadilisha majira na nyakati.
Listen to me.
Nisikize,
We can struggle as people
tunaweza menyana kama watu kutenda mambo ifanyike, lakini tunahitaji kuelewa ni Mungu
to make things happen. But we need understanding. It is God who removes the times, who changes the times, and also changes the seasons.
ambaye kwa wakati mwingi ambaye hubadilisha wakati na pia hubadilisha majira.
He says that he removed the kings.
Anasema ya kwamba uuzulu wafalme, huondoa wafalme, huondoa wafalme
Huondoa wafalme. He removed the kings and he set the kings on top.
na kuwakamilisha wafalme na huwapa hekima.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That is our God.
Huyo ni Mungu wetu.
In Ecclesiastes chapter number 3.
Katika Mhubiri 3,
Ecclesiastes chapter number 3,
Mhubiri 3
verse 1.
ya kwanza,
The Bible says, are you there, Pastor Roman? Okay.
Amen. Ecclesiastes chapter 3 from verses 1 it says, to everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. A time to be born and a time.
Yes, wachia tu hapo. You can read for the purpose of understanding.
Kwa ajili ya kuweza kuelewa
You can go up to even the whole chapter.
unaweza endelea kusoma hiyo sura yote, lakini mawazo yangu yapo hapa ya kwamba Mungu
But my focus here is that God, He is in every season.
yuko kwa kila jambo.
That is why he says, to everything there is a season and a time for every purpose under the earth.
Ndio maana nasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Are you listening to me?
Unanisikiza?
For you to be in the right church at this time,
Ndiposa ukuwe katika kanisa la Rako wakati huu.
God ordained it many, many years ago.
Mungu aliweza kuiutia wakfu kitambo.
You are not a mistake to be here now.
Wewe sio makosa kukua hapa leo.
It is already ordained heaven.
Hiyo ilipakwa mafuta kutoka mbinguni,
And it was that you must be here now.
na ilikuwa lazima ungekuwa hapa wakati huu.
God has a divine purpose
Mungu ako na kusudi lenye upako kwa kila majira.
for every season. He has a divine purpose.
Yeye ako na kusudi la kiungu.
And that is why I said that all things work together for God, because God loves you.
Ndiposa ninasema ya kwamba mambo yote inafanya kazi kwa pamoja kwa uzuri, kwa sababu Mungu anakupenda.
Are you listening to me?
Unanisikiza?
Now, in some things, it is a process that God is making you a better person.
Na katika mambo mengine ni mchakato ya kwamba Mungu anakutengeneza kuwa mtu mzuri zaidi.
God is not against you.
Mungu sio kinyume chako.
God is not punishing you.
Mungu hakupi adhabu.
The is a liar.
Shetani ni mwongo ya kwamba ukiwa mgonjwa
That when you are sick, it's because of your sins.
ni kwa sababu ya dhambi zako.
That the devil is a liar.
Huyo shetani ni mwovu.
You are a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
The Bible says, a righteous man will fall 7 times, and 7 times will rise up.
Biblia inatujuza na mtu ambaye ni mwenye haki ataanguka mara 7 na mara 7 atainuka.
What you need to understand, when you are asleep outside the will of God, don't remain there.
Kile unahitaji kuelewa, wakati umeteleza kutoka nje ya mapenzi ya Mungu, usisalie pale.
Walk back to God.
Endea Mungu tena.
When things are not working, don't allow any devil to condemn you.
Wakati mambo hayatendi kazi, usikubalie pepo aweze kudhulumu.
It is because of your sin.
Ni kwa sababu ya dhambi zako unapitia kwa kile unapitia.
You are going through what you are going through. Come back to God and inquire from God.
Rejelea Mungu. Tafuta kutoka kwa Mungu.
First Samuel chapter number 30, verses number 88.
Samueli wa kwanza 30 mstari ni wa 8.
The Bible says, and David inquired of the Lord.
Biblia inatujuza na Daudi aliulizia kutoka kwa Mungu.
David inquired of the Lord.
Daudi aliulizia kutoka kwa Mungu
When things were working against him,
wakati mambo yalikuwa yanaenda kinyume naye.
David inquired of the Lord.
Daudi aliulizia Mungu.
What did he inquire?
Aliulizia nini?
The Bible says, and David asked God, shall I pursue?
Biblia inatujuza na Daudi akauliza Mungu, je, niwafuate?
Will I overtake?
Je, nitawapata?
Will I recover?
Je, nitazipata?
And God told him, pursue, because you shall overtake and you shall recover all.
Na Mungu akamwambia wafuate, kwa sababu utaweza kuwapata na utapata vyote.
When you read the last verses of that chapter, the Bible declares, and David recovered all.
Unaposoma mstari wa mwisho wa ukurasa, Biblia inatangaza na Daudi alivipata vyote
In the season of challenges, don't sit down and cry.
katika majira ya changamoto. Enda uketi chini na ulie.
Don't sit down and cry.
Usiketi chini na ulie.
Don't condemn your heart.
Usihukumu moyo wako.
Don't blame people.
Usilaumu watu.
And inquire from the Lord.
Ulizia kutoka kwa Bwana.
When things are not going on right, and inquire from the Lord.
Wakati mambo haiendi sawa, ulizia kutoka kwa Bwana, na utakuta kujua
And when you get to know the will of God concerning you,
ya kwamba mapenzi ya Bwana kwako, utakuwa mwenye nguvu tena kama simba.
you become strong like a lion.
Mungu,
God's seasons reveals his majesty.
majira ya Mungu inafunua ukuu wake.
The seasons of God reveals his power.
Majira ya Mungu inafunua nguvu zake.
The seasons of God.
Majira ya Mungu
According to Psalm 31 verse 15,
kulingana na Zaburi 31:15, Biblia inatujuza wakati iko katika mikono yake.
the Bible says, times are in his hands. Times are in the hands of God.
Nyakati ziko kwa mikono ya Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
God's timing is perfect.
Wakati wa Mungu ndio ulio sawa.
God's timing is perfect.
Wakati wa Mungu ndio ulio sawa.
God's timing is perfect.
Wakati wa Mungu ndio ulio sawa.
Let me say this.
Wacha niseme hivi, nisikize kanisa.
Listen to me, church. A wise child of God,
Mwana wa Mungu uliye na hekima, mwana wa Mungu uliye na hekima,
a wise child of God, learn to move with God.
jifundishe kusonga na Mungu.
Don't do things, number one, because you want to impress people.
Usifanye mambo kwanza kwa sababu unahitaji kufurahisha watu.
Don't do things because of what people will say.
Usifanye mambo kwa sababu ya kile watu watasema.
Can I tell you something?
Naweza kuambia jambo, ikiwa utaitenda ama usitende, watu wataongea.
Whether you do it or you don't do it, people will say. Are you listening to me?
Na nisikiza, watu watafanya nini?
People will do what? Will say, Jesus fed them with the bread.
Wataongea. Yesu
Fed them with the bread.
aliweza kuwalisha na mkate.
They talked about him.
Waliongea kumhusu.
Jesus healed them.
Yesu aliwaponya.
They talked about him.
Waliongea kumhusu.
What you needed to know, what you needed to do, all that you do, be in good books with God.
Kile unahitaji kujua, kile unahitaji kufanya, yote ambayo unafanya, kuwa katika vitabu vizuri na Mungu.
Be in good books with God.
Kuwa katika vitabu vizuri na Mungu.
I want to say here, don't live to please people.
Nahitaji kusema hapa, usiishi kufurahisha watu.
You cannot please people enough.
Hauwezi furahisha watu vya kutosha.
You cannot please people enough.
Hauwezi furahisha watu vya kutosha.
Look here.
Even if you chop off your head
Hata kama utajikata kichwa na umpatie,
and you give it to him, he has gone with your head.
ameenda na kichwa chako, bado ataongea.
They will still talk. The greatest mistake we as the children of God, we are making, we please the people more than we please God.
Makosa makuu zaidi sisi kama wana wa Mungu tunafanya, tunafurahisha watu zaidi tunavyomfurahisha Mungu.
That is where we have failed.
Hapo ndipo tumeangukia,
Because we want the people to lift us up.
sababu tunahitaji watu watuinue juu, tunahitaji sifa za watu.
We need the praises of people. Listen to me. The praises of men are limited.
Nisikize, sifa za watu hiyo iko na kipimo.
The Bible says when Jesus was entering Jerusalem, they put down the leaves.
Biblia inatujuza wakati Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, waliweza kuweka chini matawi,
They took off their lesos
walitoa leso zao na wakatandasa kwa barabara.
and they spread on the road. And they were singing Hosanna, Hosanna.
Walikuwa wanaimba hosana hosana.
The other day, the next day, the same people who sang Hosanna, Hosanna, they were saying, crucify him, crucify him, crucify him.
Na siku ambayo ilifuata, watu wale wale waliokuwa wanaimba hosana hosana walikuwa wanasema msulubishe, msulubishe, msulubishe.
Where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
Child of God, wisdom demands love God with all of your heart.
Mwana wa Mungu, hekima inashurutisha ya kwamba upende Mungu na moyo wako wote,
Because in the time of need,
sababu wakati wa hitaji utamhitaji wewe.
you will need him. People will run away from you.
Watu watakukimbia.
And I can say to you here, I have been there.
Naweza kuambia hapa, nimekuwa pale.
When you have money, you have so many friends.
Unapokuwa na pesa, uko na marafiki wengi.
When you don't have money, people run away from you.
Na wakati una pesa, watu wanatoroka.
You run away from you.
Wanatoroka.
People run away from you.
Watu wanakuacha.
People run away from you when you have problems.
Watu wanakuondokea wakati upo na shida.
The reason why you have people around you is because when they come to you, they can eat something.
Ni sababu ni uko na watu wamekuzunguka, ni kwa sababu wanapokuja kwako wanaweza kula kitu, lakini wakati umegongwa na shida, wote watatoroka.
But when you are hit with a problem, all of them will run away from you. And so what you need to do?
Na unahitaji kufanya nini?
Stand on God's side.
Simama upande wa Mungu.
Build your faith in God.
Jenga imani yako kwa Mungu.
Walk with God.
Tembea na Mungu, sababu Mungu
Because God is a God of all seasons.
ni Mungu wa majira yote.
Understanding number two.
Kuelewa kwa pili, kwa nini Mungu ni Mungu wa majira.
Why God is the God of seasons. Number two, what you need to understand.
Ja pili ambacho unahitaji kufahamu,
God ends all the seasons
Mungu hukatiza majira ya kitambo
and brings new ones.
na analeta majira mpya.
That is why verse number 18,
Ndiposa mstari 19 inasema,
he says, remember ye not,
kumbuka,
remember ye not the things, the former things, neither consider the things of old.
mkumbuke, usikumbuke mambo ya kitambo, wala msiyatafakari mambo ya kitambo.
God, number one, He's a God of all seasons.
Mungu ya kwanza ni Mungu wa majira yote.
Number two, He's a God who ends all the seasons and begins new seasons.
Ya pili ni Mungu ambaye hukatiza majira ya kitambo na anaanza majira mpya.
Combine those two verses.
Weka pamoja mistari miwili.
Verse number 18 is all the things.
Mstari 19 ni mambo ya kitambo, mstari 19 ni mambo mapya.
Verse number 19, new things. He declares, behold, I am doing a new thing.
Inatangaza, tizama natenda jambo jipya.
That is what I'm saying here.
Kile ndicho tunasema kwa sasa.
Whatever you are going through, the season of it is up.
Chochote unapitia, majira yake imetosha.
Weeping may endure for a night,
Kulia kutadumu tu kwa usiku, lakini furaha inakuja asubuhi.
but the joy comes in the morning. Some of you here, you are about to enter your morning season.
Watu wengine wenu hapa mko karibu kuingia kwa majira yenu ya kulia.
A season of celebration.
Hiyo ni majira ya sherehe,
A season of understanding.
majira ya kuelewa, majira ya kuwa na ufahamu,
A season of knowledge. A season where you can see direction.
majira unaweza ona mwelekeo,
A season where you don't depend on the people.
majira ambayo hutategemea watu.
Blind Bartimaeus, for many years, he depended on the people to move him from point A to point B.
Bartimayo kipofu kwa miaka mingi alitegemea watu kuweza kumsongesha kutoka hatua ya kwanza hadi nafasi ya pili.
But when the mercies of God located him, the Bible says, blind
Lakini wakati rehema za Mungu ziliweza kumtafuta, Biblia inatujuza Bartimayo kipofu alikuwa na uwezo wa kuona na akakimbia hekaluni kuabudu Mungu wake.
was able to see, and he ran in the church to worship his God. You are about to see those closed doors.
Wewe uko karibu kuona milango iliyofungwa, uko karibu kuziona,
You are about to see. You are about to see that open door.
uko karibu kuona milango imefunguka, uko karibu kuona upenyezo, sababu Mungu yeye ako kwa majira, anatoa majira ya kitambo, analeta majira mpya katika ndoa yako.
You are about to see that breakthrough. Because God, He is in the season removing the old and bringing in the new. In your marriage, God is about to begin something new.
Mungu ako karibu kuanza kitu kipya.
If you are a minister here, God is beginning a new way of the grace and anointing.
Ikiwa wewe ni mhuduma hapa, Mungu anaanza njia mpya ya kuwa na upako katika kanisani.
As a church, we have been in a season of lack, a season of stagnation, that we cannot move on.
Tumekuwa katika majira ambayo ni ya kusimama tu, ya kwamba hatuwezi kusonga, hatuwezi jenga hekalu.
We cannot build the church. We have been praying, and our God is about to show up, because the old season, it must come to an end, and the new season must begin.
Tumekuwa tukiomba na Mungu wetu ako karibu kuonekana, sababu majira ya kitambo lazima ifike kikomo na majira mpya lazima ianze.
Are you listening to me?
Unanisikiza?
Are you listening to me?
Unanisikiza?
The question I will ask you, who are you on his side?
Swali ninakuuliza, wewe uko upande gani?
Are you on the side of God, or are you on the side of people?
Uko upande wa Mungu ama uko upande wa binadamu?
Oh God. Bwana asifiwe.
Praise God.
Wacha nimalizie hii na niwachie hapo dakika 5.
Let me give me 5 minutes. We'll be ending from there.
God ends seasons of sorrow.
Mungu ukatiza majira ya huzuni.
That is why Psalm says,
Ndio maana Zaburi inasema,
Psalm 30 verse 5,
Zaburi 30 mstari 5,
weeping may endure for a night,
kilio kitakuwa tu kwa usiku, lakini furaha inakuja asubuhi.
but joy comes in the morning. That means a new season.
Inamaanisha majira mpya.
God ends seasons of sorrow.
Mungu ukatiza majira ya kilio.
That is why God ends the old
Ndio maana Mungu ndiye Mungu wa kitambo
and begins a new thing.
na anaanza mambo mpya.
Number two, under number two,
Ya pili, chini ya pili, Mungu
God delivers from stagnation.
yeye ukuondoa katika hali ya kusimama pale,
When it is a time that God must end the old
ikiwa ni wakati wa Mungu lazima akatize ya kitambo ili aweze kuleta jambo jipya.
to bring in the new. What he does is that he delivers you from stagnation.
Kila anafanya ni kwamba hukukomboa kutoka kwa kukwama.
What do we mean stagnation?
Tunamaanisha nini kwa kukwama?
Deuteronomy chapter 1 verse 6 and 7. Deuteronomy chapter 1 verse 6 and 7.
Kumbukumbu la Torati 1 6 na 7.
He commands his people to break the camp and advance.
Anaambia watu wake kwanza kuvunja ile kambi na wasonge mbele.
Break the camp.
Vunja kambi.
When some people, that is why I said, all of us here, we are in different seasons of our life.
Ndio maana nasema sisi zote hapa tuko katika majira tofauti kwa maisha yetu.
Some of us here, where you are, I call it stagnation.
Wengine wetu popote ulipo, ninaita kukwama.
What is a stagnation?
Kukwama ni nini?
A stagnation, it is something that has refused to move.
Kukwama ni kitu ambacho kimekataa kusonga.
You go to Mombasa, you come back, you find me here.
Unaenda Mombasa, unarejea, unamkuta ako hapa, unamwacha hapa, unaenda Marekani,
You leave me here, you go to America, you stay there 6 months, you return.
unaishi kule miezi 6, na ukirudi bado nipo hapa.
I am still here. Some people, financially, we are still there.
Watu wengine kwa kawaida tuko pale katika mahali petu pa kazi, bado tuko pale.
At our place of work, we are still there. In our businesses, we are still there.
Kwa biashara zetu bado tuko pale.
Spiritually, we are still there.
Kiroho bado tumekwama.
God says that all the season, it must end, because a new season, it must begin.
Mungu anasema ya kwamba yale majira ya kitambo lazima ikome, sababu majira mpya lazima ianze.
So what will God do?
Kwa hivyo Mungu atafanya nini?
He will break that stagnation.
Atavunja ile kukwama.
Child of God, refuse to Stagnate in life.
Mwana wa Mungu, Kataa kukwama kimaisha.
I gave you example.
Nakupa mfano.
If your child is 3 years old and he can't talk, as a mother or as a father, you must be bothered.
Ikiwa mwana wako ako miaka 3 na hawezi ongea, kama mzazi lazima ukuhusike zaidi.
Listen to me, child of God.
Nisikize mwana wa Mungu, kukwama
Stagnation, it makes our God to be bothered by you and I.
ilifanya Mungu wetu kuhusika kwangu mimi na wewe kiroho.
Spiritually, we are still there.
Bado tumekwama, hatusomi neno la Bwana, hatuwezi omba,
We don't read the Bible. We cannot pray. We cannot pay our tithe and offering.
hatuwezi lipa zaka na
God is concerned in one way.
Mungu anahusika katika njia moja, kama mwana wa Mungu, katika njia tatu, Njia nne,
As a child of God, actually three ways, 4 ways, four. 4 ways. Listen to me.
Njia nne, nisikize.
4 ways.
Njia nne.
As a child of God, if you must break through,
Kama mwana wa Mungu, ikiwa lazima upenyeze,
if you must move to a new level,
ikiwa lazima usonge kwa kiwango kipya, cha kwanza,
number one, break that limitation.
vunja hiyo kiwango
To pray 20 minutes in a day.
cha kuomba dakika 20 kwa siku.
You have been praying that 2 years ago.
Umekuwa ukiomba hivyo miaka miwili iliyopita, wewe bado uko kiwango kile kile.
You are still at the same level. When we call for fasting, you cannot fast even for 6 hours.
Tunapoita kwa kufunga, hauwezi funga na hata kwa masaa 6.
That is a problem.
Hiyo ni shida.
The Bible says, since the days of John the Baptist until today, the kingdom of God, it is suffered the violent, and the violent, they take it by force.
Biblia inatujuza hata siku za Yohana Mbatizaji na hadi leo, ufalme wa mbinguni ulitekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wanauteka kwa nguvu.
If you must break in the things of the natural, you must break in the things of the spirit.
Ikiwa lazima uvunje mambo ya kimwili, lazima uvunje katika mambo ya kiroho.
Ephesians chapter 3.
Waefeso 3, Waefeso 3 mstari ni 20.
Ephesians chapter 3, verses number 20. The Bible says, our God is able to do exceedingly abundantly above what we ask or even think, according to the power that is at work in me.
Biblia inatujuza Mungu wetu ako na uwezo ya kufanya zaidi kwa wingi juu ya kile tunaomba na hata kufikiria, kulingana na nguvu iliyo ndani yake.
Listen to me, church.
Nisikize kanisa,
The level of your success, it depends with the level of your spirituality.
kiwango cha ufanisi inategemea na kiwango chako cha kiroho.
Are you listening to me? The level of your breakthrough in the natural, it depends with the level and the deeper you are in the things of God.
Unanisikiza? Kiwango cha upenyezo katika kawaida inategemea na kiwango na zaidi ulipo katika mambo ya kiungu.
Are you understanding? What am I saying?
Unanisikia? Kule naosema,
Break that stagnation of prayerlessness.
andika pale ya kutoomba.
Jude chapter 1.
Yuda 1, Yuda 1 mstari ni 20.
Jude chapter 1, verses number 20. The Bible says, beloved, build yourself up.
Biblia inasema ya kwamba wewe jijenge wewe mwenyewe, jijenge mwenyewe katika Mungu wa zaidi.
Build yourself up in the Most High God. Pray in the Holy Ghost.
Omba katika Roho Mtakatifu.
When I pray, I expand my breakthrough.
Ninapoomba ninapata upenyezo.
That is number one.
Hiyo ndio ya kwanza.
Number two, study of the Word of God.
Ya pili, soma neno la Mungu.
A child of God who cannot read the Bible, the devil will sit on you.
Mwana wa Mungu ambaye hawezi soma neno la Mungu, shetani atakukalia.
The devil will make you a ball.
Shetani atakutengeneza mpira.
The devil will play with you. If you cannot read the Bible, are you listening to me?
Shetani atacheza nawe. Ikiwa huwezi soma Biblia, unanisikiza?
If you cannot understand the Word of God, how will you overcome that sickness?
Ikiwa huwezi kuelewa neno la Mungu, utashinda vipi Ile ugonjwa?
How will you overcome those witches?
Utashinda aje hiyo uchawi?
The Bible says, 2 Timothy chapter 2, verses number 15.
Biblia inasema Timotheo wa pili 2 mstari 15.
The Bible says, study, study to be approved, a workman that needed not to be ashamed.
Biblia inasema soma, soma ili uweze kuthibitishwa mtumishi ambaye anahitaji kuweza kuiwa aibu.
The knowledge you have in the Word of God, it gives you power.
Ile ufungo ulioko katika neno la Mungu inakupa nguvu, inakupa ujasiri, inakupa mamlaka.
It gives you boldness. It gives you authority. The knowledge you have in God, it makes you to stand up and not to sit down.
Ile hekima ulionayo katika Mungu inakufanya kusimama juu na sio kuketi chini.
Listen to me.
Nisikize.
Daniel Daniel chapter 11, verses number 32.
Danieli 11 mstari 32, Biblia inasema kwamba watu wanaojua Mungu wao, ya kwanza
The Bible says, the people that know their God, number one, they shall be strong. Number one, they shall be strong.
ya kwanza watakuwa na wenye nguvu, na nguvu
Strength, it comes from the knowledge
inakuja kutoka kwa ufahamu, ufahamu wa Mungu.
of God. Number two, they shall be mighty, and they shall do exploits.
Ya pili, watakuwa wakuu na watafanya makuu zaidi.
Stagnation in the way of reading the Bible.
Kukwama katika njia ya kusoma.
Make the Bible.
Soma neno, fanya Biblia, fanya Biblia rafiki wako.
Make the Bible. Make the Bible your friend. Child of God, make the Bible your friend.
Mwana wa Mungu, fanya Biblia kukuwa rafiki wako.
Are you listening to me?
Unanisikiza?
The Bible says in Luke chapter 4, Jesus replied to the devil, it is written.
Biblia inasema Luka 4, Yesu alijibu shetani, imeandikwa.
How did he know?
Alijua vipi?
He was a student of the word of God.
Alikuwa mwanafunzi wa neno la Mungu.
A time has come.
Wakati umekuja, lazima uinuke na uambie wale wachawi, imeandikwa.
You needed to rise up and tell those witches, it is written. Tell those powers of darkness, it is written.
Ambia zile nguvu za giza, imeandikwa.
Daniel chapter 9, verses number 2.
Danieli 9 mstari wa 2, Biblia inatujuza, na Danieli akasema, nilielewa neno, nilielewa kwa vitabu, nilielewa kwa vitabu.
The Bible says, and Daniel said, I understood by books. I understood by books. I understood by books. A child of God who read the Bible is a strong child of God.
Mwana wa Mungu ambaye anasoma Biblia, yeye ni mwana wa Mungu aliye na nguvu.
Are you listening to me?
Unanisikiza?
Number three.
Ya tatu, ushirika, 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 ushirika.
Number three. Fellowship. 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 How many days do you come to church in a month?
Ni siku ngapi unaingia kanisani kwa mwezi?
That is a stagnation.
Hiyo ni kukwama.
You want to go to church?
Unahitaji kwenda kanisani, kitu inakwambia usiende.
Something is telling you, don't go. That is a stagnation.
Hiyo ni kukwama.
You want to come on time.
Unahitaji kuja kwa muda, kitu kinakwambia bado wakati upo, wakati ni saa 4 tayari.
Something is telling you there is still a time. When it is already 10, that is a stagnation.
Hiyo ni kukwama.
Do you know what?
Unajua kwa nini?
That is why you are not blessed.
Hiyo ndio maana wewe haubarikiwi, ndio maana haupenyezi, ndio maana bado unamnyana.
That is why you are not breaking through. That is why you are still struggling. Are you listening to me?
Unanisikiza?
David said, I was glad when they said to me, let us go in the house of God.
Daudi anasema nilifurahi waliponiambia twende katika nyumba ya Mungu.
It means that is what David was waiting for.
Inamaanisha kile ndicho Daudi alikuwa anasubiria.
Listen to me.
Nisikize.
Any devil, any devil that hinders you to come to church, he has already dealt with you.
Shetani yeyote, shetani yeyote ambaye anakuzuia kuingia kanisani, yeye tayari ameshakumaliza.
Let me show you the easiest way the devil to finish a believer.
Wacha nikuoneshe njia rahisi ya shetani kummaliza muamini.
In Luke chapter 15,
Luka 15,
the story of the prodigal son.
historia ya mwana mpotevu.
The Bible says he went to the father.
Biblia inasema alienda kwa babake, akamwambia baba, nipe urithi wangu.
He told the father, I need my inheritance. The father tried to say,
Baba alijaribu kukataa, akasema baba, ikiwa hautanipa utaona moto leo.
He said, Father, if you don't give it to me, you will see fire today. When the father heard the story of fire, the father gave it to him.
Wakati baba alisikia moto, akabeba akampa urithi.
And the Bible says, this young man, he left the compound.
Biblia inatuambia huyo kijana alitoka nyumbani, alitoka mahali pale pa wazazi wake na akaenda katika nchi ya mbali.
He left the presence of his parents and went to a far country. The Bible says a far country.
Biblia inasema nchi ya mbali,
And joined himself
na akaweza kukusanyika na wale waovu.
with the rioters. All the father had given to him,
Kile chote babake alimpatia waliweza kumaliza na ikaisha,
they squandered, and it ended. And they ran away from him, and he was left alone.
wakamkimbia, akasalia peke yake.
The Bible says he was in want.
Biblia inatujuza alikuwa katika shida, alikuwa katika shida, hakukuwa
He was in want. He had no food. He had no place to sleep.
na mahali ya kulala, hakuwa na maji ya kunywa,
He had no water to drink. And by good luck,
na kwa fursa nzuri
he allocated, or he saw a farmer who had so many swines.
aliweza aliona mkulima aliyokuwa na nguruwe nyingi,
And he went and sat by the swines.
akaenda
Waiting for the leftover after the swine has eaten.
Kungojea yale ambayo nguruwe wamekula.
That was his food for many days.
Hiyo ndio ilikuwa chakula chake kwa siku.
What is my point here?
Je, mimi alama yangu ni wapi?
Anytime, Pastor Gok, the devil wants to deal with you,
Wakati wote shetani anahitaji kupiga,
he will separate you from the brethren
atakutenga kutoka kwa nduguzo
and take you far away
na akuchukue mbali zaidi na akufiche kule, akisema sasa nimeshikika.
and hide you there, saying, I am too busy. Saying, God understands.
Anasema Mungu anaelewa.
The more you say God understands, the more the devil begins to deal with you.
Zaidi unasema Mungu anaelewa, hapo ndio shetani anaanza kukupiga.
He removes it. He removes this from you.
Alitoa vitabu kwa moja baada ya nyingine, anachukua ingine tena,
One by one. He removes from you. He removes the coat. Toilet coat.
anatoa koti pia, anatoa kila kitu kutoka.
He removes everything from you. Are you listening?
Unanisikiza?
Listen, sorry.
Nisikiza.
I am talking to people here who are already there.
Ninaongea kwa watu ambao waliokuwa pale.
The devil has kept you in a corner.
Shetani ameweka kwenye pembe, amechukua mali yako yote, ameweka kando,
He has taken all your wealth, put aside. He has taken all your glory.
amechukua utukufu wako wote, ameweka kando, ametoa hadi
He has taken aside. He will remove everything until by the end of the day, you have nothing.
na hadi hauna chochote.
In the name, I am busy.
Kwa jina ya kwamba nimeshikika, kwa jina ya kwamba niko kazini, kwa jina nimechoka, kwa jina Mungu anaelewa.
In the name, I am at work. In the name, I am tired. In the name, God understands. Listen to me.
Nisikize,
God does not understand.
Mungu yeye haelewi.
Devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
You are stagnated.
Wewe umekwama.
Before you know it, your children are sick.
Kabla utambue, wewe watoto wako ni wagonjwa.
Before you know it, termination letter from your place of work.
Kabla utambue, barua ya kukatizwa kazi imefika.
Before you know it, your business is going down.
Kabla utambue, biashara zako zinaanguka.
The devil is dealing with the people here.
Shetani anapiga watu hapa.
Stagnation.
Kukwama.
Stagnation.
Kukwama.
Stagnation.
Kukwama.
Stagnation.
Kukwama.
God brought you here today because you must break forth.
Mungu alikuleta leo sababu lazima uvuje ukienda.
Number 3, fellowship.
Ya cha tatu, ushirika.
Why do we need a fellowship?
Kwa nini tunahitaji ushirika?
Why do we need a fellowship?
Tunahitaji ushirika kwa nini?
I want us to assume that Brian is going down.
Tunahitaji
And we must not allow him to go down.
na tusimkubalie ashuke chini.
Sawa sawa? Si mmoja akuje. Brian, nataka uanze kwenda chini. Na nyinyi ninataka mkatae hataenda chini.
Amen.
Kuja. Kuja. Nataka tumsungu. This is what it means, a fellowship. Enda nyuma.
Hiki ndio tunamaanisha kwa ushirika.
Enda nyuma yake. This is a fellowship.
Hii ni ushirika.
And that is why we are here.
Na hapo ndipo tuko hapa.
I came here. I am spiritually down.
Nilikuja hapa. Mimi niko chini kiroho.
You began to pray.
Ulianza kuomba.
He was teaching.
Alikuwa anafundisha.
My spirit is lifted up.
Roho yake inainuliwa.
Are you listening to me?
Unanisikiza?
Anza kwenda chini.
Start going down.
Never allow him to go down, up, down.
Msimkubalie aende chini.
Never allow him.
Msimkubalie.
Never allow him.
Msimkubalie.
Lift him up.
Muinue.
Lift him up.
Muinue.
Have you seen that?
Mnaona ile?
Have you seen that?
Mmeona huo mfano?
Mumeona hiyo?
Have you seen?
Mumeona hiyo?
Have you seen it?
You don't come to church because you are coming to help bishop.
Haukuji kanisani kwa sababu unakuja kumsaidia askofu.
Are you listening to me? You don't come here because you are coming to help him.
Unanisikiza? Hauji kanisani kwa sababu unakuja kumsaidia askofu.
No, you are coming to help you.
Hapana. Unakuja kujisaidia.
You are coming to help your family.
Unakuja kusaidia familia yako.
You are coming to help your children.
Unakuja kusaidia watoto wako.
That is why you are coming here.
Ndio sababu unakuja hapa.
You know what?
Unajua nini?
God is taking us as a church
Mungu anatuchukua kama kanisa katika majira mpya.
in a new season. Asante.
Thank you.
Hiyo ni number.
That is
Number.
nambari
Number. Number. Number one is what?
ya kwanza ni
Number one is what? Prayer. Number one is what?
maombi.
Prayer.
Maombi.
Jesus said in Luke chapter 18,
Yesu alisema Luka 18 mstari wa kwanza,
verses 1, men always ought to do what?
watu
Men always ought to do what?
wanataka kufanya nini?
To pray and not to faint.
Kutaka kuomba na wasianguke.
Jesus said, pray that you do not enter into temptation.
Yesu alisema Omba ya kwamba usiingie majaribuni.
Number two, I said what?
Ya pili nilisema kusoma neno.
Study of the word. Study of the word.
Kusoma neno.
Number three, I said what?
Ya tatu nilisema,
Number three, I said what? So now, do you come to church because you come to impress the bishop?
je, unakuja kanisani sababu unakuja kumpendeza askofu?
You come to church because of him?
Unakuja kanisani sababu yake?
That devil is a liar.
Huyo shetani ni mwongo.
Come to church because without the church, you are going down.
Njoo kanisani sababu bila kanisa unaenda chini.
The devil will empty you and remove everything from you.
Shetani atakutoa atoe kila kitu, ubaki utupu.
Number four, the last one.
Cha nne na cha
The last one is giving.
mwisho ni kutoa.
Giving.
Kutoa.
A true child of God must be a giver.
Mwana wa Mungu wa kweli lazima
The reason why you struggle with your tithe and offering, you are in a stagnation financially.
sababu kwa nini unapambana na kutoa zaka na sadaka? Wewe uko katika hali ya kukua kifedha, ndiposa uweze kupenyeza, lazima uwe mtu wa kutoa.
For you to break through, you must become a giver. Are you listening to me?
Unanisikiza?
I also repeat again, I don't give to help the church.
Na pia narejelea, mimi sitoi kusaidia kanisa.
Number one, I don't give to help the pastor.
Cha kwanza, mimi sitoi kusaidia mchungaji.
How many times, Bishop,
Ni wakati mara ngapi askofu tumeomba usiku, unaamka asubuhi,
have we prayed at night? You wake up in the morning, your phone M-Pesa has a lot of money.
simu yako iko na pesa nyingi.
Many times, many times, many times, many times.
Wakati mwingi, wakati mwingi, wakati mwingi, wakati mwingi,
At 1 a.m., somebody send you money.
saa 7 usiku mtu anakutumia pesa.
That shows you God is on our side.
Hiyo inakuonyesha Mungu ako upande wetu.
Psalm 105, verses number 12, 13, 14.
Zaburi 105 mstari 12, 13, 14, Biblia inasema hata ingawaje walikuwa wachache katika nambari,
The Bible says, even though they were few in number, going from one nation to another, God never allowed any human being
kutolewa katika nchi moja hadi nyingine, Mungu hakukubalia binadamu yeyote kuweza kuwakosea.
to do them wrong. It says, he reproved the kings for their sake,
Nasema aliweza kusimamisha wafalme, alikemea wafalme, akasema
saying, touch not my anointed,
usiguse wale wangu wapakwa mafuta
and do my prophet no harm.
na usiweze kuwadhuru manabii wangu.
Let me say this.
Wacha niseme hii, Mungu yeye ndiye mpeanaji wa watumishi wake.
God is the provider of his servants. If you give it, you don't give it, our children will go to school.
Ikiwa utatoa, usitoe, watoto wao wataenda shuleni, tutalipa,
We will pay our bills. Because we will go to God, we will tell God, God remember.
kwa sababu tutaenda kwa Mungu, tutaambia Mungu, Mungu kumbuka, Mungu kumbuka.
God remember. Hezekiah told God, God remember.
Hezekia aliambia Mungu, Mungu ni
Isaiah chapter 38, verses number 1 going down.
Isaya 38 pale mwanzo kuteremka chini,
Isaiah was sick, Hezekiah was sick
Hezekia alikuwa mgonjwa katika hali ya kifo,
to death. And he told God, God remember.
wakati akaambia Mungu nikumbuke.
Look here.
Tazama hapa, watumishi wa Mungu, tuko na Mungu wetu.
Servants of God, we have our God. Our God hears us.
Mungu wetu anatusikiza tunapoomba, atatusikiza.
When we plead with him, he can hear us. So you don't give because of the bishop and the pastors.
Kwa hivyo hautoi sababu ya askofu na wachungaji,
You give because of you and you and you and you.
unatoa kwa sababu yako mwenyewe.
You give because of you.
Toa sababu yako mwenyewe, unatoa sababu yako, sababu yako, sababu ya watoto wako.
You give because of you. Because of you. Because of your children. Four things for you to break stagnation.
Mambo manne ndiposa uweze kuvunja kukwama.
Number one, prayer.
Kwanza, maombi.
Number two, study of the word.
Cha pili, kusoma neno la Mungu.
Number three, fellowship.
Cha tatu, ushirika.
Number four, tithe and offering.
Cha nne, zaka na sadaka.
Asante.
Kama unaweza simama tafadhali. Mara nyingi Mungu akinena na moyo wako wewe binafsi, usipochunga na kuwa mwangalifu, unaweza gawa tu Yale maneno Roho Mtakatifu anasema. Unaanza kugawa, unasema hiyo inakaa ya Mito, hiyo inakaa ya Thomas, hiyo ni ya Paris. Alafu baraka zako zinapita ili hali Mungu alisema.